Mvua kubwa imeshuhudiwa katika mataifa kadhaa ya Afrika Mashariki na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi katika baadhi ya maeneo. Tuanze na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo watu 114 wamefariki katika jimbo la Kivu Kusini ambapo mto Kasaba unaopeleka maji katika ziwa Tanganyika ulivunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Makazi 150 yameharibiwa na vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kwamba idadi ya watu waliojeruhiwa inazidi kuongezeka, huku taarifa za awali zikisema kwamba idadi hiyo ilikuwa watu zaidi ya 200. Nchini Somalia, mamlaka zimesema kwamba mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa usiku wa Ijumaa yamesababisha vifo vya watu 7 jijini Mogadishu. Mvua hiyo kubwa ilinyesha katika mji mkuu Mogadishu na viunga vyake na kuharibu nyumba pamoja na barabara 6 kuu zinazoingia na kutoka mjini humo. Kwa mujibu wa shirika la habari nchini humo la SNA, huduma na shughuli muhimu zimetatizwa huku zikitatizika hususan katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Aden Adde. Maelfu ya watu wanahitaji msaada baada ya mitaa yao kukatizwa na maji ya mafuriko. Shirika la kusimamia majanga nchini Somalia linasema kwamba tathmini ya kina kuhusu hasara inayopatikana inaendelea.
Roobkan hadda la
Hatujawahi kushuhudia mvua kama hizi. Naweza kusema hii ni ya tofauti katika kipindi cha miaka 40. Ilipoanza kunyesha ilikuwa mvua kubwa sana. Iliendelea kwa saa 8 bila kukoma. Nyumba za watu zimeharibiwa na maji ya mafuriko na familia nyingi zimepoteza makazi. Wengi wamehamishwa, ila ninasikia kwamba huenda watu 20 wamefariki.
kor u dhaafaysa hadda intana soo gaarta annaga.
Waxaana maqalnay in afar.
Watoto wanne katika mtaa wetu wamesombwa na maji ya mafuriko baada ya nyumba zao kuangushwa na hawajulikani walipo hadi sasa, ila wazazi wao waliokolewa.
Nchini Kenya, shirika la Msalaba Mwekundu limeripoti kwamba makazi 10,000 yameathiriwa na mvua kubwa inayoonyesha hasa katika maeneo ya pwani na kwingineko nchini humo. Shirika hilo linashughulikia uokoaji kwa ushirikiano na serikali ya majimbo na serikali kuu. Mafuriko pia yameshuhudiwa katika eneo la magharibi mwa Kenya, hususan katika jimbo la Kisumu ambapo mto Nyando huvunja kingo zake mara kwa mara na kusababisha mafuriko. Nchini Tanzania, athari ya mvua kubwa imeshuhudiwa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa taifa hilo, ambapo watu 3 wamepoteza maisha yao huku nyumba na barabara zikiharibiwa vibaya. Mikoa mingine pia ikiwemo jiji la Dar es Salaam na Arusha, mvua zimeripotiwa kunyesha. Mamlaka ya hali ya hewa nchini humo imetangaza tahadhari ya hali mbaya ya hewa katika kipindi cha siku 5 zijazo. Hawa hapa ni baadhi ya walioathiriwa na mafuriko nchini Tanzania.
Ile tukio lilivyotokea kwa kweli sijalisikia kabisa, ila nilikuja kushtukia kuna kitu kinapanda hivi kinanishtua shtua, lakini sikuelewa ni nini. Ile kushtuka kuja kuangalia sioni nyumba, mvua zinanyesha inanyeshea sasa, ndo nikajua hapa hamna tena nyumba, ndo nikapanda nikawa sasa napiga makelele.
Yaani hata huyu baba halipo, hana mbele hana nyuma. Hiyo hiyo nguo aliyotoka nayo hospitali tena alipewa msaada, ni nguo moja tu anayo. Tunaomba ambaye mwenye roho ya huruma hatusaidie, hatusaidie.
Hali ilikuwa ni giza usiku, saa 9 usiku na bado maji yalikuwa yanashuka. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana, kiasi kwamba tulivyofanikiwa kumtoa huyu kaka tulivyoweza kumtoa tu, hatukuweza kuendelea kutoa watu wengine kwa sababu walikuwa chini ya kifusi.
Sasa ili kupata tathmini ya kina, awali nimezungumza na Venant Ndigila ambaye ni afisa mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya anayesimamia huduma za dharura katika majanga, na ameanza kwa kunipa taswira ya mvua kubwa na athari zake katika eneo la Afrika Mashariki.
Tumekuwa na hali ya mvua inaendelea katika kanda za Afrika Mashariki. Nikizungumzia sana upande wa Kenya, tumeona mvua imekuja, lakini sio vile tulipata kiwango mwaka uliopita na mwaka wa 2023, kwa sababu mvua inakuja kwa kiwango kikubwa kidogo, alafu tena siku ya pili ya tatu inapotea, alafu inarudi tena.
Na mara nyingi nyinyi kama wataalamu mmetaja tu kwamba mabadiliko ya tabia nchi katika miaka ya hivi karibuni ndicho kinachochangia sana majanga ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kutokana na mvua nyingi na mafuriko. Sasa kitu gani ambacho kinapaswa kufanywa ili kuepusha majanga kama hayo?
Tunapata mvua inakuja kwa kwanza kwa kiwango kikubwa sehemu moja, ama tunapata mvua inakuja wakati haijatarajiwa, alafu inakuja kwa kiwango kikubwa.
Ama inakuja kwa sehemu zingine zile kawaida mvua huwa haitarajiwi kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo madhara yake inakuwa mengi kwa sababu wananchi hawakuitarajia ama hawakuwa wamejipanga vizuri kukabiliana na majanga ama kukabiliana na madhara ya mvua hiyo. So kwa hivyo ni sana sana ni elimu ya utabiri wa hali ya hewa iweze kufikia wananchi kwa sehemu zile ambazo inatabiriwa kuwa mvua itakuwa nyingi.
Ndugu Ndigila, katika siku za hivi karibuni mataifa kama vile Somalia, DRC, Kenya na hata Tanzania watu wamepoteza maisha yao katika mafuriko. Je, ni kwamba tahadhari hizo unazotaja hazitolewi mapema au raia wanazipuuza tu?
Bado sasa itarudi pale pale, utabiri wa mvua, utabiri wa vile hali itakuwa inabadilika, inatakana uwekwe kwa njia ambayo wananchi wataweza kujua kwamba mvua ikisemekana mvua imenyesha milimita 50 kwa masaa 24, iko tofauti gani na mvua ile imenyesha mvua milimita 100 kwa lisali moja. Ikinyesha kwa lisali moja, hii ni mvua nyingi sana, inaweza leta mafuriko ama ilete pia madhara mengine. Kwa hivyo ni sana sana ni elimu. Kwa mfano sasa tukiangalia hapa Kenya tuko na familia 9,700 sahi ambazo zimedhurika kwa mvua hii ya sahi, na 2,300 zimeshafurushwa kutoka makwao, lakini ile tunaona karibu 10,000 zimedhurika kwa njia moja ama nyingine, labda zimepoteza mifugo yao. Hivyo unaangalia sasa hali ya chakula na uchumi hapo, wamedhurika kwa njia kubwa.
Ndugu Ndigila, hili ni jambo ambalo hutokea mara kwa mara katika mataifa ya Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla. Sasa tuangalie kidogo miundo mbinu. Mataifa yetu yamejiandaa vipi kukabiliana na athari ya mvua kubwa?
Hii ni kwa sababu wakati miundo misingi nyingi sana sana mabarabara na labda majengo, wakati yalikuwa yanajengwa, hatukuwa na hali hii ya kiwango kikubwa cha mvua ambayo inapatikana ama inakuja kwa mahali ambapo bado mvua si kawaida mvua kunyesha nyingi. Kwa mfano tukiangalia Kenya kaskazini mashariki ni mahali ambapo iko na hali ya ukame kwa kila wakati kwa miaka mingi, lakini sasa wanapata mvua nyingi kwa mahali padogo, mvua nyingi inakuja alafu inaleta madhara. Kwa hivyo unapata miundo misingi mingi ziliwekwa wakati huo. Kwa hivyo sasa ndio zinakuwa wakati tunakuja kwa maneno ya kuangalia mabadiliko ya tabia nchi, mvua ile inanyesha inakuwa sasa na madhara makubwa, kwa sababu miundo msingi wakati ilikuwa inawekwa haikuangalia madhara hayo ambayo inaweza fika.
Mahojiano hayo na Ndigila ndiyo yanayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.